Nataka niwaambie, tulikubaliana kwamba vyama vya TANU na Afro Shirazi havikufanya kosa, ila umoja wetu ndio ajenda vyama hivyo. Ndio maana ilikuwa lazima kuvivunja na kuwa na chama kimoja. Na tumeandika katika utangulizi wa katiba kwamba chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo imara kwa muundo wake na kwa fikra zake, ambacho kitapinga dhuluma, kitawaunganisha wakulima na wafanyakazi wa Tanzania na kuhakikisha kinakuwa wakili wa wasioweza kupata uwakili. Kwa hiyo kazi ya chama hiki kwa mujibu wa makubaliano wakati kinaundwa ni chama cha kutetea wasioweza kujitetea. Chama hiki kiwatetee wakulima, chama hiki kiwatetee wavuvi, chama hiki kiwatetee machinga, chama hiki kiwatetee mamalishe. Hao ndio hawawezi kuajiri wakili, wakili wake lazima CCM. Na kwa hiyo CCM haiwezi kukaa kimya ikiona watu hao ambao wameunda chama chao kiwe wakala wao wakidhulumiwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni mrithi halali wa mikoba ya TANU na Afro Shirazi, na imerithi misingi na shabaha tulizojiwekea kama taifa. Na shabaha kubwa ambayo tunayo ni kuinua hali ya maisha ya watu. Kazi yetu hiyo ya kuinua hali ya maisha ya nini? Ya watu. Kwa hiyo maendeleo yote tunayofanya yote yanalenga kuleta mabadiliko ya maisha ya watu. Hakuna tunachokifanya ambacho hakina uhusiano na maisha ya watu. Sasa tumefanya, wako watu wanasema tangu tumejitawala hapajafanyika maendeleo yoyote. Wapo tena, si wazungu, ni Waswahili, na Waswahili hao hata uhuru wa kusema hivyo tumewapa sisi, hata kusoma tumewasomesha sisi, sababu sera zetu tangu Mwalimu ilikuwa ni kuwapa elimu watu wote. Tena kwa wakati ule tulikuwa tunatoa bila malipo. Kama tusingefanya hivyo, kungekuwa na watu katika Tanzania katika maeneo yao hatoki mtu aliyesoma chuo kikuu. Nani angelipa? Sisi tunalima pamba Mara, ungelipa eka ngapi kusomesha mtu mmoja chuo kikuu? Wengine tunafuga kondoo, ungeuza kondoo angapi usomeshe mtu chuo kikuu? Ni sera za TANU, ni sera za CCM ambazo zimewapa fursa watu kujipatia elimu. Kwa hiyo yule anayesema hamna lolote, yeye ndiyo sio chochote, maana anaumwa huyu, hajui kitu. Hii Mwanza hii anayoiona hapa na watu wake wanavyong'aa hawakuwa hivyo miaka iliyopita. Labda kwa kuwa hakuwaona. Tungekuwa tunaweza kumletea filamu tumuonyeshe Wasukuma wa mwaka 60 na Wasukuma wa mwaka 2024, angejua kazi iliyofanyika kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Na kazi hiyo haina mwisho, maana maendeleo hayana mwisho. Wako wengine wako nje ya Tanzania wanasema CCM mmekaa sana, wanasema you have been here for too long, kwa kimombo hicho.
Na sisi tunauliza, tulipojitawala na nyinyi tukawaambia mfunge virago, tulipatana mtakuwepo kwa muda gani? Kama wana mkataba ambao walituambia takaa miaka 10, 20, 30, watupe mkataba. Hao pamoja na vibaraka wao walioko ndani ya Tanzania, tunawaambia ili mradi wa Tanzania wanatuamini, tutaendelea kuwepo na kwa muda mrefu na hatujui lini mwisho. Huo ndio ujumbe wangu kwao, kwa sababu tulidai nchi yetu ili tulete mabadiliko. Tulidai nchi yetu ili tulidai uhuru wa nchi yetu. Hatukupatana nao kwa mkataba uwe uliandikwa au wa maneno kwamba tutakuwepo kwa muda gani. Kwa hiyo hawana sifa ya kutuuliza mtakuwepo kwa muda gani. Na ili mradi wanauliza, jibu lao ni kwamba ili mradi tunaungwa mkono na Watanzania tutakuwepo kwa muda mrefu na hatujui lini tutaondoka. Ndugu wananchi wa Mwanza, sasa nataka niwape kwa ufupi sana, maana hawa hawajui historia. Maana tulipojitawala miaka zaidi ya 60 iliyopita, na wakoloni baada ya kukaa hapa miaka 60 walituachia injinia wawili. Injinia wangapi? Nchi yote haina barabara, haina daraja, lakini injinia nao wamekaa miaka 70. Sisi tunafika 70, tuna injinia wasiokuwa na hesabu. Tulikuwa na madaktari 12 wa Asia walikuwa wanakaa Upanga pale, wanasomesha wa Asia wenzao. Hapakuwa na daktari mweusi wa daktari nchi miaka 70, daktari kutoka Pakistan ndio alikuwa hapa. Miaka 70 tulikuwa na Mtanzania mmoja tu ambaye amesoma masters, aliitwa Julius Kambarage Nyerere peke yake. Miaka 70. Mpaka siku walipomuuliza, wewe unataka uhuru lakini watu wako hawajasoma. Na yeye akawaambia, ukiiba koti yangu nikikufuatilia nikakushtaki uirudishe, huna haki ya kuniuliza kama inanitosha. Swala la kama inanitosha ni yangu mimi mwenye koti. Wewe unipe koti yangu, mimi nitajua namna ya kuishi nayo. Wewe umesomesha mtu mmoja wa masters, injinia wawili miaka 70. Walitaka kuendelea kuwepo kutusomesha ili watupe mainjinia wangapi kwa muda gani? Haya, idadi ya vituo vya afya ilikuwa 0. Wakina mama ambao ni wazazi wa sisi tuliopo sasa, wakati wa ukoloni hawakuwa wanapimwa kabla ya kuzaa. Tofauti yao na wazazi wa mifugo ilikuwa hakuna, walikuwa wanazaa tu kama ndama, maana ndama hana kliniki. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi. Hatukuwa na vifo vya watoto vilikuwa vingi sana. Ndio maana kwa miaka 70 walipoondoka Watanzania walikuwa milioni 8 na hawajui kusoma wala kuandika. Walikuwa 15% wanaojua angalau kuandika, 85 hawakujua. Hiyo ndio hali waliotuacha nayo. Baada ya kuongeza vituo vya afya kama nitakavyovieleza baadaye, kwa miaka 60 Watanzania wameongezeka kila mwaka milioni 1, na sasa wamefikia 63 milioni.
Kwa nini hawakuongezeka wakati wa korona wapo, na kwa nini wameongezeka baada ya uhuru? Kwa sababu kuna huduma za afya. Wakina mama siku hizi wanajifungua, wanapimwa. Na nitawaeleza kazi ya Samia iliyofanywa hivi karibuni na kwa miaka 4 ambayo imeimarisha huduma hizo. Ndugu wananchi wa Mwanza,